Katika maisha tunayoishi, kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu una thamani yake. Haijalishi unapitia katika mazingira gani mazuri au magumu, binadamu tumeumbwa na kasoro. Lakini kasoro zetu zisitufanye kuona wale wenye kasoro zaidi si bora kuliko wengine. Mungu pekee ndiye hujua kusudi la uumbaji wake.
Wow.
Fika nyumbani mama eh?
Final now. Pole.
Haya. Tulia hapo. Ah, sio kwa jua hili.
Jua kali linawaka.
Usijali mke wangu.
Pole.
Pole na wewe mama.
Mimi nakuonea huruma wewe.
Mimi wala usijali mke wangu.
Ehe.
Mimi nipo hapo kwa ajili yako.
Jamani, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Haya, niambie leo nikupikie chakula gani?
Chochote kizuri.
Kweli eh? Basi sawa, nakupikia chakula fulani kizuri, ka ugali ugali kidogo na vijimboga kidogo basi.
Thank you.
Umesikia baby? Nakupenda.
I love you too.
Nakuja. Ngoja kwanza unawe. Hapa. Haya. Sawa. Kaa ule ugali, nimepika ugali wa Mbeya mimi. Ugali mgumu mgumu, unajua ugali wangu?
Eh, ukosei lakini.
Ehe. Haya mama. Sawa.
Asante.
Kula mama. Haya, weka pembeni hapo. Au nikushikie?
Ah, umefanya kazi kubwa sana.
Haya, kula mama.
Wewe cha kwako kiko wapi?
Ah, mimi chakula changu nasubiri kwanza kambale aive. Akishaiva na kula zangu ugali na kambale hapa.
Tutakula wote.
Ah ah, kula chakula chako. Umesikia mama? Kila mtu na chake.
Kwa hiyo wewe na kambare mimi?
Jana ulikataa wewe. Nikafunua huo mfuko ukakataa.
Sema kitamu, mimi napenda dagaa na mara.
Kwa sababu najua unapenda unachokipenda. Ndio maana mimi nimekipika.
Sema unajua mume wangu asante.
Ulikuwa na njaa. Eh. Nafurahi kukuona ukiwa uko hapa.
Nafurahi pia mume wangu.
Kweli.
Unanijali mno. Yaani kila nikijifikiria sina cha kusema zaidi ya nakupenda.
Nakupenda pia. Nikukatie na matunda
Baadaye.
baadaye.
Ugali wenyewe mkubwa huu jamaa umeniwekea.
Maliza mama. Sawa.
So Kwa rosti hili. Maana jilamba tu. Tanipasua mie jamaa kwa kunenepa.
Unafikiri kama mimi nisipokupa raha, nani mwingine atakuja kukupa raha hizi?
Ayo.
Ni lazima nikupe unachostahili mke wangu. Sawa eh? Wewe ni wangu na mimi ni wako. Sawa mama? Usikate tamaa wala usijisikie mnyonge kwa hali uliyokuwa nayo. Sawa mke wangu?
Ndio maana nakupenda sana. Na imani wewe ni kila kitu kwangu.
Nashukuru mke wangu.
Nani mwingine angeweza kunijali na hali nilionayo sasa hivi? Nani? Wanaume wa sasa hivi hata kufua ya kwake mwenyewe inamshinda, kupika chakula chake mwenyewe kinamshinda, sembuse kunipikia mi kila siku. Mi ni nani? Mke? Allah kuweke kwa ajili yangu.
Asante mke wangu. Nakupenda.
Onja mkono wako sasa.
Haya.
Mambo haya.
Kumbe najua. Eh?
Kidogo.
Nikwambie kitu. Sikuwahi kukwambia mke wangu. Siri ya mimi kujua kupika, bibi yangu Mama Peles. Yaani Mama Peles alikuwa ananifundisha kupika nikiwa mdogo na miaka 12. Ona? Cheki chakula hicho.
Mashallah.
Piga kelele kwa mke wake wewe.
Mume wangu. Jana uliniahidi matunda na nimeangalia ndani hayapo. Tafadhali nakuomba leo uniletee.
Wewe mke wangu ukishakula tu matunda yako unasahau kwamba ushayamaliza. Si ndio?
Ndio maana nikakuomba uniletee na haukuleta, sijui ulijisahau.
Eh. Haya. Sasa leo nataka nikuletee nini?
Matunda. Jana kuna mama mmoja nilimwona amependeza.
Hapo ndio patamu. Nilijua tu. Ehe.
Alikuwa amevaa gauni fulani hivi la blue.
Ehe.
Lilikuwa limempendeza. Na mimi natamani.
Sasa hilo gauni uliuliza linauzwa bei gani mke wangu?
Hapana.
Haujauliza?
Nilimwona tu kapita amependeza nikapenda.
Sawa. Nikipata pesa nitakununulia mke wangu.
Wow.
Sawa. Umesikia eh? Haya.
Ah, asante.
Baadaye mke wangu.
Take care huko unakoenda huko.
Sawa, wala usijali mke wangu.
Na uwahi kurudi.
Sawa eh? Haya. Baki salama eh?
Asante.
Baki salama eh? Ah, kweli na wake. Jina lako kweli na wake.
Nini?
Alafu saa hizi masuala ya kuitana mume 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 nataka niache. Narudi kwenye jina lake. Jina lake mtu. Piga kelele kwa kweli na wake.
Wewe.
Wewe. Baadaye basi mke wangu, sawa?
Haya bwana. Sio mbaya. Mtume kazawa mwana yatima, akaondokewa na baba na mama, aliyemlea mama Halima. Mungu amjaze majazo mema. Kwanza kabisa kazaliwa Maka, akaondokewa na baba na mama. Mtume Hashima amezaliwa peke kwa kudura zake.
Hongera kwa nyimbo nzuri mke wangu.
Kweli. Karibu.
Asante mke wangu.
Nikupoke.
Mbona umeacha kuimba?
Si heshima mimi kuendelea kuimba mume wangu wakati nimekuona.
Asante mke wangu.
Ehe, kuna nini kwenye kapu?
Leo mke wangu nimekuletea ndizi.
Jamani, asante.
Ndizi nyingine. Yep. Alafu Machungwa. Haya ya leo leo haya.
Mwah. Na yalivyokuwa matamu.
Alafu hii chenza ile hapa. Umeona eh?
Shika kwanza. Unanipatia?
Eh. Njoo kumenye.
Niombe nini kingine mimi mume wangu jamani?
Aha. Haya mke wangu.
Mungu anipe nini mimi?
Labda akupe upele ujikune mke wangu. Ah.
Mashallah.
Haya kula mke wangu.
Karibu.
Asante mke wangu. Nzuri.
Tamu.
Yeah, kweli. Hii inakufaa hiyo.
Asante.
Kwenyewe? Nikumenyee?
No. Tamenya.
Haya mke wangu, kula. Sasa chungwa vipi?
Nimenye.
Kisu, kisu.
Ndani sasa kesho hapa nje wapi?
Haya, sawa. Baki na hii chenza basi. Hii utamenya mwenyewe. Ah, nishakupa mama yangu wewe.
Nalo ile hapo. Pole. Nenda kabisa na huo mfuko.
Hey, hey. Ah, ah, ah. Nilikwambia leo nina kazi kubwa leo. Leo mke wangu nina kazi kubwa leo.
Nakuona tu.
Yeah. Mke wangu leo nikifua ndani kunakuwa hakuna nguo hata moja ambayo ni chafu. Umesikia eh? Wacha nizifue hizi. Alafu mke wangu uko sawa? Eh? Akwelina wangu wewe mama. Kuwa sawa. Sawa mama, wala usijali.
Najua mume wangu. Pengine unadhalilika kuliko hata ninavyodhalilika mimi. Ila naomba unisamee bure.
Usijali mke wangu. Nipo hapa kwa ajili yako, wala usihofie jambo lolote lile. Sawa?
Ay, inshallah.
Na hicho kilemba natoa nifue.
Hiki kisafi.
Sawa mama? Eh?
Hiki kisafi. Nimetoa leo hiki. Sasa kiona bado kabisa.
Haya, sawa mama.
Mambo.
Ah, karibu dada Halima.
Ah, asante.
Karibu sana.
Naomba kabichi, karoti na kitunguu.
Aha. Aha. Safi, hivi vyote umevipata afu vyote vya leo leo.
Kwa vizuri, umechangamka kwa huduma.
Kabisa. Ehe.
Hata chupi zangu nikikupa unaweza kufua. Naona mambo yako yako vizuri.
Chupi.
Mtoto mbichi, damu mbichi, damu inachemka, lakini mwisho wa siku hapo wewe tukitembea barabarani unaonekana na miaka 60. Wakati miaka yako sidhani kama hata 40 umefika. Hivyo ule mfugo wa kiwete mpaka leo unauweka ndani wewe wa nini?
Samahani dada Halima. Unamaanisha nini? Kwa sababu nahisi ungeongelea ulicho.
Mimi nakuonea huruma kijana mzuri. Wewe mwanamke sawa, mlikopo toka mwanzo kipindiko si ujana wenu anasoma ilikuwa kipindiko, kwani hiyo imekuwa historia. Lakini sasa hivi mambo mazuri huku, huko chini tena habari zishaharibika. Sasa wewe makamu wewe ulipo mtoto mdogo damu mbichi, wewe kazi yako ufue kinyesi cha mtu mkubwa. Hivyo utakosa kupata ziki ya maisha. Si nuksi ya dunia anakugaia.
Mimi nafikiri dada Halima ni bora ukazungumza kilichokuleta hapa, nikuhudumie kisha uende. Haya mambo mengine hayakuhusu.
Niusu akana niusu kwa sababu nashuhudia. Nayaona mimi pia roho inaniuma. Sasa wewe kijana kama wewe, yule wewe unamweka ndani mpaka lini? Tafuta jiko lingine oa. Mfugo yule chukua tupia nje. Wewe umekaa toka miaka kama unafuga mbwa kusema nyumba usiku ikifika na kulinda nyumba yako. Wewe kazi gani yule?
Haiwezekani dada. Mimi wa kazi gani? Yule ni mke wangu, nimemuoa na ninampenda. Haijalishi kwamba ni mlemavu. Yule ni mke wangu mimi dada.
Tuone akifa mwingie kaburi moja.
Kwani wewe utaishi milele?
Ha, unalizia hilo? Jiangalie wewe, mtu binadamu zako akija akiwa anakuokoa katika jahannam lililokuwa la duniani, toka achana nalo. Wewe mwanamke akusaidii kitu. Haya, mambo hizo starehe ndani kwa kweli zinafanyika. Eh? Hivyo hata songi mnacheza nyinyi wewe.
Kwani wewe dada Lima, unajua nakuheshimu sana. Eh? Hata mlemavu ana haki ya kuolewa. Haitakiwi kumnyanyapaa mtu. Yule ni mke wangu mimi, nimempenda, nimeridhika na kila kitu. Sasa wewe huwezi kunipangia chochote dadangu. Naomba nikuhudumie kisha uende.
Na kuonea huruma.
Huruma ya nini?
Heshima anza kujionea mwenyewe ndio mimi nikuonea. Sasa kama mwenyewe umeshindwa kujionea heshima, mimi ndio nitakuonea heshima. Hivyo vitu sina haja navyo vile vile, kama vipi wewe baki navyo, lakini habari ndio hiyo.
Kwani wewe hapo?
Kama vipi ule mzoga toa nje wa kazi gani kutilia nuksi? Wewe toka ulipokaa wewe kutwa tutukitoli nje. Ukipeleke wewe mwanaume aina gani? Mie siwezi. Ingekuwa mako mzazi ungeweza, kama anapata ugonjwa akaparalyze ungemhudumia hizo nani kukaa akavua pampers yake. Kwa hiyo bado nambadilisha mipampers, michupi, kazi unayo.
Kazi yangu ndio.
Yamekukuta na kushinda, na nikiondoka hapa lazima ujiulize hili.
Wewe kwako dada unayaweza? Utakuwa wewe sio mzima, utakuwa na kichaa wewe. Huyu dada atakuwa na kichaa huyu, sio mzima huyu. Niacheni na mlemavu wangu mwenyewe nimeridhika naye. Fala nini wewe? Kuja hapa mke wako mlemavu. Sasa mke wangu mlemavu inahusu nini? Kwani hapo ulipo mzima, mbona wewe mwenyewe mlemavu hapa nyuma?
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Solo nimemkuta.
Hayupo.
Kaenda wapi?
Ameenda kazini.
Asante.
Samahani. Akirudi nimwambie nani amekuja.
Likambuke kukaja, lekambuke une kukaja, ngatele une ngatele fijo ngatele une ngatele lekambuke sumagwe kukaja lekambuke une kukaja ngatele une sumagwe ngatele fijo ngatele une ngatele lekambuke sumagwe kukaja lekambuke une kukaja.
Hey. Woo! Hey, inatosha, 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 inatosha. Inatosha.
Kwa nini umenikatisha?
Unaimba imba kila siku nakwambia unifundishe, unifundishe.
Mimi na wewe nani fundi wa kuimba?
Kwa hiyo na wewe leo ndo unaonyesha ufundi.
Sasa mbona unaimbaga nyimbo za kwenu na huwa sikusemeshi?
Umetisha baba.
Haya mke wangu, mimi naondoka.
Lakini kuna mdada alikuja jana, alikuja kukuulizia hapa.
Mdada gani?
Sasa hajaniambia shida yake.
Alikuwa anasemaje huyo?
Alisema shida na wewe. Sasa sikujua pia, sikumuulizia shida yake. Alisema mpaka aonane na wewe.
Huyo atakuwa amekuja kupitia pesa za taka.
Okay. Maybe.
Sawa mke wangu? Sema mke wangu mwenyewe kwa Kiingereza ujambo. Wanakumbusha kipindi kile uko chuo eh?
Hatari, nilikuwa nakimbiza.
Wacha we. Eh? Baadaye basi mama.
Poa poa.
Bye.
I love you.
Lekambuke. Sumagwe.
Wewe muone kwanza. Mfanya kama bibi yake.
Habari yako dada? Haiyo kuyo. Solo nimemkuta.
Hayupo.
Hayupo.
Ndio.
We dada wewe, sikuelewi. Leo siku hii ya pili nakuja hapa, Solo yupo, Solo hayupo. Mtoe Solo ndani, muite, piga mbinja.
Dada, Solo hayupo.
Ameenda wapi?
Naomba nikujue kwanza, wewe ni nani yake na Solo?
Ah, mimi ni nani yake na Solo? Mbona mimi sikukuuliza wewe ni nani yake na Solo?
Mimi ni mke wake na Solo, na Solo ni mume wangu mimi.
Wewe mwenyewe ujisikii vibaya? Yaani hata moyo haukuumi kusema wewe ni mke wa Solo? Hivi Solo anaweza kuwa mwanamke mlemavu kama wewe? Maana ni takataka, licha ya mlemavu tu ni takataka. Umepoa, huna joto, mama huna jipya, huna ngoma. Nusu mfu, maana wewe ni nusu mfu. Kama chini hufanyi kazi unafanya kazi juu, wewe ni nusu mfu. Yaani mimi ningekuwa wewe nilivyokaa hapo, ningeulizwa mimi ni nani yake na Solo, ningesema mimi ni mlinzi au mimi nimekuja tu kupunga upepo.
Haya dada, shukran. Solo lakini hayupo.
Sitaki shukrani zako, sitaki chochote. Yaani inanikeleketa hiyo kusema wewe ni mke wake na Solo. Ina maana Solo kaacha wanawake wazuri, wanawake wenye mvuto wetu, kokote tunaenda, anakuja kuoa takataka kama hii. Mimi malkia yake Zeni, Ngazija Product, anakuja kuoa mfu. Ina maana unaweza kufukiwa hata chini. Dadangu, huoni haya? Hujisikii vibaya? Haikuumi wewe? Maana wewe hauna tofauti na mwanaume, si tukuite nani? Kwenye wanaume haupo, kwenye mwanamke haupo. Hapo hata mimba huwezi kushika, shoga yangu. Useme mke wake na Solo. Kweli? Niangalie vizuri. Nitizame mama. Niangalie, niangalie, nione. Juu mpaka chini nitizame mtoto bodi kinanda. Nalipa. Eh? Unajiita mke wake na Solo? For what?
Asante. Nashukuru kwa maneno yako. Karibu tena.
Nitakaribia tena na tena. Yaani huu ni mwanzo. Mwambie Solo huu ni mwanzo. Nitakuja leo, kesho na siku zote. Sawa ndugu yangu? Usiniwekee huruma, mimi sina shida ya huruma yako. Akija Solo mwambie nilikuja, malkia wake nilikuja. Bye.
Mke wangu, kwanza nisamehe kwa kuchelewa kuja kukupikia. Lakini pia najua upendi chips mke wangu. Ila ninaomba unisamehe japo stili tumbo. Leo kazi ofisini kwangu zilikuwa nyingi, nyingi sana mke wangu. Kesho nitakupikia ugali na mlenda. Sawa eh? Nitakuchanganyia na dagaa mchele. Unajua dagaa mchele wale wazuri watamu kwa ugali eh? Na unawapendaga wewe mke wangu wale. Au nitakupikia ugali wa muhogo ambao alinifundisha bibi yangu Mama Peres. Unajua bibi yangu anajua kupika. Mama Peres? Mama Peres anajua kupika sana. Natumaini mke wangu utajisikia vizuri. Uko sawa mke wangu?
Unaweza ukanifanyia mengi mazuri, lakini kama sina amani ndani ya nafsi yangu, hayawezi kufaa kitu mume wangu. Najua unanijali kiasi gani. Najua unafanya kila aina ya mbinu kuniona mke wako niwe na furaha. Nafahamu yote mume wangu. Kwa hayo ninakushukuru. Lakini kuna jambo linanitatiza kila saa, kila wakati najikosesha amani, nakuwa kama mfiwa, kama mfungwa wa kitu ambacho naomba tu uniambie ukweli. Yule mwanamke na leo amekuja, kwa nini ananifuatilia mimi? Ameniambia maneno ya kashfa ambayo wakati mwingine hayapaswi kuambiwa mtu kama mimi. Au nafikiri nilipenda kuwa na hali kama hii mimi? Nilikuwa na miguu yangu miwili na mimi nilikuwa natembea naenda kazini. Wewe mwenyewe ulikuwa unafahamu hilo. Ulikuwa unanifurahia mimi kama mke wako. Ulisema tupendane katika shida na raha. Mimi niliomba hii karaha itokee. Yote ni mipango ya Mungu. Lakini kwa nini kuwa kwangu hivi, kupalalaizi kwangu huku kunasababisha mimi nikose amani? Kuna mtu anajiombea maradhi? Yupo.
Nakula na shiba, of course unaniletea kama hivi, lakini nafsi yangu inalia. Kwa nini nikuonyeshe tabasamu la kinafiki mume wangu, wakati kuna watu wanakuja kunitoa machozi kila siku na mimi siwajui, na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukaniambia ukweli.
Mke wangu, naomba nikwambie jambo moja. Katika maisha binadamu ndio wafanya binadamu wenzao kuwa wabaya. Maana wanapowakosea binadamu mwenzake huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi kwa yule aliyemkosea, na hata pale anapomkosa basi yoyote anayeweza kupita mbele yake huwa ni mkosaji kwake na hulipiza kisasi, na huo ndio mwanzo wa ubaya, mke wangu. Lakini pia kama ningekuwa kuna jambo nimemkosea yule mwanamke, ningesema analipiza kisasi, lakini hakuna jambo lolote ambalo nimewahi kumkosea yule mwanamke. Sijui ananifuatilia nini. Nahisi anataka kuniletea kesi. Kuna wakati mwingine nafikiria kuamua maamuzi mabaya dhidi yake, lakini kuna kitu kinaitwa subira. Nijue kwamba anahitaji nini kutoka kwangu. Najua nakukosea mke wangu, unapata mateso, unanyanyaswa, unadharaulika, lakini yote ni kwa sababu yule mwanamke kwa kutumia jina langu. Ila nakuahidi hili swala nitalimaliza na utajua ukweli unaohitaji.
Ninakuamini sana mume wangu. Wewe ni mwanaume mwenye utashi na akili nyingi sana. Huwezi ukatetereshwa na mwanamke mdogo kama yule. Yule ni mdogo, hajai hapa. Ana bahati tu amekutana na mimi ni mgonjwa.
Pole mke wangu.
Unless otherwise, asingethubutu kuingia kwenye mahusiano yangu mimi na wewe. Asingethubutu. Lakini kama unashindwa kulisimamia hilo mpaka anakuja kusababisha kuiondoa furaha yangu, iko siku nitajilazimisha kusukuma hata hiki kiti nimfuate huko alipo.
Nimekuelewa mke wangu. Nitamaliza hili tatizo.
Asante, nashukuru.
Nakupenda. Nashukuru mke.
Wewe mwanamke, huu mguu wa kwako. Nimekuja hapa kwa ajili yako. Unanitizama ulivyo na haya, unajitia huruma. Yaani mwanamke nakuchukia wewe, nakuchukia, sikupendi. Na huo ulemavu wako ujisikia aibu? Eh? Ujishangae mfulie hai, yani unatoa hadi harufu, yani unanuka kabisa. Unaniangalia nini?
Dada, kama shida ni Solo, kamtafute popote pale alipo. Ukija kuniambia maneno kama haya, na mimi ni mwanamke mwenzio, nilikuwa mzima, naumia.
We, sio mwanamke mwenzangu. Unajiita mwanamke? We mwanamke. Wewe mwanamke, una mtoto wewe? Una uwezo wa kupata mimba? Una uwezo wa kumlizisha Solo? Unajiita mwanamke wewe? Una uwezo wa kumlizisha Solo? Unajiita mwanamke? Wewe sio mwanamke, wewe ni kiumbe wa peke yako duniani. Sio mwanamke, sio mwanaume. Wewe ni yani ni kiumbe cha peke yako duniani. Unanitizama nini? Mimi ndo Shonza mwenye mji wangu, nimekuja tangu henzi na henzi na mtoto nikampa. Wewe una nini? Huna nini? Yaani unanitia hasira sana wewe mwanamke. Yaani wewe hunijui. Hunijui. Yaani natamani hata nikuue wewe. Wewe unajiona nani? Unaninyima amani, yaani utoke. Na sasa akija Solo umwambie wewe, niangalie, nitizame. Umeniona? Umeniona? Juu mpaka wapi? Ah, niangalie vizuri. Yaani nakuchukia sana. Akija Solo umwambie Shonza alikuja. Mimi ndo mke wake, sio wewe. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mshenzi mkubwa wewe.
Sawa. Tatizo nini? Eh? Tatizo nini? Hebu naomba niambie. Shida nini mke wangu? Hebu naomba niambie. Tafadhali. Hebu naomba niambie, shida nini mke wangu? Naam? Niambie basi mama. Shida nini? Nani kakuchafua hivi? Eh? Naam? Hebu niambie, shida nini mke wangu? Niambie. Eh?
Yule mwanamke ambaye huwa anakuambia kila siku.
Ndio kwa kufanya hivyo. Basi pole mke wangu. Pole, sawa? Ah, twende ndani basi mke wangu. Sawa.
Ndio hivyo tena shemeji yangu, huwezi kuamini. Na jana pia amekuja hapa, alichonifanya ilikuwa ni aibu. Ni afadhali hata hakukuwa na majirani wengine ambao wanashuhudia kilichokuwa kinatokea. Nimepiga kelele, lakini yani vitu vingine kusema ukweli mimi sitamani hata kuwaza, maana nitamkufuru hata Mungu bure
Kwanza nikupe pole shemeji yangu, kwa sababu una wakati mgumu ambao hata wewe mwenyewe hukuutarajia.
kabisa.
Lakini nirudi tena kwako, hivi ulikaa na Solo ukamuelezea hili jambo ili muweze kupata mwafaka? Maana mnaona matatizo yanazidi, alafu una wakati mgumu hivi. Je, Solo analitazamaje hili?
Kusema ukweli, mume wangu mimi nimeongea naye mara nyingi sana na ameniambia atalishughulikia, lakini kusema ukweli tangia amesema nitalishughulikia nitalishughulikia, ndo kwanza yanaendelea kuzidi. Fikiria mpaka nimefikiwa hatua ya kumwagiwa maji, ya kuvutwa, yani hapa kwenye shingo inauma huku, yani shemeji wewe hata mpaka nikasema sijui naongezeka kilema kingine tena.
Shemeji, nikwambie kitu, hili jambo sio la kawaida. Tunalichukulia tu kawaida kwa sura tunayoiona, lakini hili jambo nyuma ya pazia kuna kitu kingine kinaendelea. Sasa kama hamjalishikia bango na halijafuatiliwa kwa kina, litakuja kuzua matatizo baadaye.
Hasa shemeji, mimi niongee lugha gani labda mume wangu anielewe, pengine anaweza kunisaidia kwa sababu yeye ndo anayejua kila kitu pengine kuhusiana na huyu mwanamke. Mimi simjui. Eh? Najua tu anaitwa Shonza. Haya, pengine ni watu ambao wanafahamiana, lakini mimi sijui, maskini ya Mungu. Anakuja kama ni shida ni yule mwanaume, basi aende naye, mimi basi tu nibaki peke yangu.
Hiyo sio kauli, hiyo sio kauli. Hutakiwi kuwa dhaifu ukiwa kama mwanamke. Mwanamke utakuwa ujasiri, upambane na hali yako uliyokuwa nayo.
Basi tuseme tu inshallah.
Hilo ndo lililobakia, ila siwezi kuliachia karibu. Natakiwa tupambane ili tuweze kujua nini tatizo, ili tuweze kufika malengo tunakopahitaji.
Lakini pia shemeji, jaribu basi hata kuongea na mwanamume mwenzio, pengine anaweza akakuelewa. Nyie ni wanaume, mnaelewana, mnaweza mkaongea kiume pale.
Ni kweli?
Sasa ukimdadisi, pengine anaweza akakwambia kitu ambacho mimi sikijui. Pengine unaweza ukampa ushauri ambao labda anaweza akaufanyia kazi, kuliko kusikiliza maneno yangu tu ya kwangu tu, atakuwa anaona kama vile namuimbia. Pengine naye amechoka kunihudumia maskini na hali yangu hii.
Sio kweli. Solo hawezi kufanya kwa kitu. Huwezi amini, Solo ni mtu ambaye yuko makini sana kwenye kile kile anachokifanya. Alafu ni mtu mwenye msimamo ambaye huwa muda wote anakujali kulingana na wewe ulivyo. Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, uwe mpole, uwe mtulivu, uwe kamilifu kama mwanamke. We hujafikia kufikia hivyo. Hujafikia kujidhalili kama hivyo. No. Usife moyo kwenye hili. Kila kitu kitakwenda sawa kama kilivyopangwa. Umenielewa vizuri hapo?
Nimekusoma
Shaka ondoa mama.
sana.
Niko nyuma yako.
Kuna vipelepele vinatoka toka bila sababu.
Mbwa.
Mbwa?
Mbu.
Ulivyoitamka hiyo mbwa.
Sasa bebe, unanipenda?
Ha?
Unanipenda?
Mke wangu, kwa nini unauliza swali kama hilo? Mimi
Kuna ubaya kukuuliza swali?
hakuna ubaya mke wangu. Mimi nakupenda usiku, mchana, jioni, tukilala, tukiamka na hata milele.
Haya, unahisi tangia umenioa kuna kitu huwa unanificha?
Ha? Mimi? Solo mimi? Ah, mke wangu hakuna. Hakuna jambo lolote la kuficha. Kwa nini kufiche? Eh? Malkia wangu kama wewe, mtoto mzuri, mtoto cheupe, mtoto uko somwa, wazungu wanavyosema. Kwa nini kuficha mke wangu?
Mi leo nina swali.
Niulize, niulize mke wangu, usijali. Niulize mke wangu. Ehe.
Yule mwanamke ambaye huwa anakuja kila siku hapa ni nani?
Ah, kiukweli mke wangu, mimi nisikufiche. Yule mwanamke mimi simjui na wala sijawahi kumuona kabisa. Yaani kama endapo ningekuwa nimemuona kwa jicho langu hili la kulia, ningekwambia mke wangu, huyu dada namjua ni 1 2 3, lakini kwa sababu sijawahi kumuona mke wangu, kwa simjui. Wala sio na shaka mke wangu. Eh?
Hivi mume wangu, subiri basi.
Ehe.
Huyu mwanamke ni mwenda wazimu. Ameacha nyumba ngapi? Ameacha watu wangapi? Halafu iwe kila siku nyumbani kwa Solo, namtaka Solo. Kila siku namtaka Solo. Wewe tu anawenda wazimu.
Mke wangu, mke wangu wa Akwilina, kipenzi cha moyo wangu, wewe ndio furaha yangu. Nina sababu gani hasa kubwa itakayonipelekea nikudanganye wewe mke wangu?
Usinilaghai na maneno matamu.
Kwa sababu unastahili kupewa maneno matamu Akwilina wangu.
Shonza ni nani?
Unasema?
Unamfahamu Shonza?
Shonza.
Dada, mchele kilo ngapi?
Kilo moja kwani hautoshi?
Siuelewi ninavyoangalia.
Wa usiku tu bwana, unatosha, tupike fasta basi. Huu mwingi bwana.
Na nini sasa?
Sijioni tu. Wewe umalize.
Habari ya sasa?
Basi ndo zako. Salama, karibu.
Safi, habari.
Safi.
Samani, nimemkuta Shonza.
Shonza hayupo.
Hayupo?
Kaniaga anaenda polisi.
Anaenda polisi?
Kwani vipi? Kuna tatizo?
Ah, hakuna tatizo dada. Haya, asante, asante.
Kavurugwa wewe.
Habari yako dada Keti?
Salama, karibu.
Ah, asante. Habari ya siku nyingi.
Nzuri tu, sijui za utokako huko.
Ah, huko ni nzuri kiasi.
Kiasi. Kwa nini tena kiasi?
Sasa dada Keti, mimi nimekuja hapa, najua muda mrefu sana tujaonana, lakini nina shida moja ambayo imenifanya nije kwako.
Mhm. Mm. Mm.
Nilikuwa ninaomba.
Mhm.
Najua wewe Shonza ni rafiki yako wa karibu sana.
Ndio.
Sasa basi, ninaomba umwambie Shonza aache kuja kufanya vurugu kwa mke wangu.
Hey.
Nakuomba
Hey, makubwa.
mbona unacheka?
Yamekuwa hayo tena?
Mbona unazungumza dada yangu unacheka? Kuna ubaya gani?
Ah, mimi hamna shemeji. Mimi nimefurahi kukuona, kwani mimi nikifurahi ni vibaya? Unajua miaka mingi sana hatujaonana eh? Kwa hivyo leo nimekuona shemeji yangu nimefurahi. Kuna shida hapo?
Sawa, sawa. Basi ninaomba umfikishie ujumbe wangu.
Mm.
Mwambie hivi, Solo amesema hataki matatizo na wewe.
Hata unuki wala hujachekesha, lakini mimi nimefurahi bwana shemeji yangu, nimekuona leo, sio siri. Unajua siku nyingi kweli hatujaonana.
Sawa, nashukuru.
Mm. Mm.
Nashukuru. Basi naomba umfikishie salamu zangu.
Sikiza nikwambie kitu shemeji. Unajua siku zote bwana, kitu usichokijua ni sawa sawa tu na usiku wa giza.
Una maana gani?
Maana yangu utaelewa. Muda wala sio mwingi, utaelewa tu ninamaanisha nini.
Haya, sawa. Nakuomba umfikishie salamu zangu.
Sawa, mimi salamu zako nitazifikisha kama zilivyo.
Sawa, nashukuru.
Kwa heri.
Mume wangu, mi kusema ukweli nahitaji tu kufahamu ukweli ili niwe na amani. Anayonifanyia huyu mwanamke yamenifika hapa, nimechoka. Hebu just fikiria, lau ungekuwa wewe ingekuwaje? Udhalili anaonifanyia mimi unanichosha jamani. Hata mimi nina moyo wa nyama, mume wangu. Eh? Niambie kitu ambacho sikijui mimi niweze kukisikia hapa ili moyo wangu uwe na amani. Lakini mwisho wa siku nitabaki hivi tunapigana hata mimi na wewe na kununia sometimes kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Niweke wazi nijue.
Mke wangu, kwanza naomba unisamehe kwa yote yanayojitokeza juu yako. Binafsi sipendi na naumia wewe unapofanyiwa hivyo. Lakini pili, sijui haya mambo yanatokea wapi. Kwa sababu wacha nikwambie ukweli mke wangu. Hata nikikuficha haitonisaidia. Ukweli ni kwamba Shonza alikuwa ni mwanamke wangu miaka 10 iliyopita. Na sijui sasa hivi ametokea wapi kwa sababu hakuwahi kuniambia masuala ya mimba wala mtoto. Sielewi mpaka saa hizi, sijui nafanya nini mke wangu. Lakini nakuahidi kwamba haya mambo mke wangu yataisha. Mimi ni mume wako. Sintokusaliti, sintokuacha na nitakuwa na wewe milele. Wewe ni mke wangu, hakuna mtu yoyote mjinga yoyote kuja kuvunja ndoa yetu. Sawa mke wangu? Nakuomba sana, nimekukosea. Mimi ni mwanaume. Najua nimekukosea mke wangu. Naomba unisamehe. Tafadhali usilie. Unasikia mke wangu? Usilie mama, usilie. Basi usilie. Usilie mama, sawa? Usilie mama. Nakuomba. Nakukosea mke wangu, nisamehe.
Hamna mtoto. Hasa kama alikuwa mwanamke wako, mimi kosa langu lipi? Kuwa kilema.
Hapana mke wangu.
Nilipenda kuwa hivi mume wangu.
Usiseme hivyo mama, najua usiseme hivyo. Nakuomba. Sawa?
Kwa nini ananiadhibu mimi kama? Kwani hukuniambia ukweli sasa?
Basi usilie mke wangu, nakuomba. Sawa? Tafadhali nakuomba mama, usilie. Sawa? Si kusudi langu mama, nakwambia. Naomba uniamini. Umesikia mama? Nakuomba tafadhali. Sawa mke wangu?
Lakini pia unafahamu mume wangu, kweli unauma. Sina budi kukubaliana na wewe. As long as umeniambia na hautafanya tena. Asante, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Kaka Obedi, katika maisha hakuna jambo baya kama kusingiziwa.
Naam. Sawa sawa.
Hasa usingiziwe kitu ambacho hujakifanya, inauma sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Sasa basi, yule mwanamke anayemsumbua mke wangu alikuwa ni mchumba wangu miaka kadhaa iliyopita, na mimi na yeye tuliachana tena kwa amani kabisa kaka. Sasa kitu ambacho kinaniuma zaidi, yule mwanamke hakuwahi kuniambia kwamba ana ujauzito, hakuwahi kuzungumza jambo lolote kuhusu mimba. Sasa imekuwaje leo hii anakuja kumnyanyasa mke wangu? Afu mke wangu mimi ni mlemavu. Maskini ya Mungu, mke wangu mwenyewe ni mpole, mtoto wa watu ule. Anakuja kumnyanyasa mke wangu kisa nini? Na kung'ang'aniza kwamba eti mtoto nimchukue. Kaka, hebu nishauri, ungekuwa ungekubali hilo swala?
Sasa nimeanza kupata picha kwenye hili jambo vizuri sana.
Picha gani hiyo?
Muda mrefu nilikuwa naangalia tatizo liko wapi. Ushanifahamu vizuri? Sasa nikwambie kitu kimoja. Hivi katika pita pita zako ushai kufika katika makaburi kwa kuta kaburi limeandikwa hili kaburi la mjinga?
Hakunaga kaburi la mjinga.
Vizuri sana, umenijibu vizuri sahihi. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama una uhakika hakuna kitu kibaya kama kukataa kiumbe, kukataa mtoto. Na kama una uhakika mtoto yule ni wako, ni bora ukubali. Hili nisikilize kwanza.
Kaka uko na haribu kaka.
Ngoja basi.
Ukikataa hivi matatizo yataendelea. Ili matatizo yasiendelee, mkubali mtoto ili mambo yaishe, uishi kwa amani na familia yako.
Kaka, sasa hapo ndugu yangu naharibu. Kaka, mimi nilitegemea kama utanishauri kama mwanaume mwenzio, unishauri jambo zuri. Unanishauri mimi nichukue mtoto ambaye sio kwangu?
No, mimi nimezuia ugomvi wa nyumbani. Unajua mimi namhurumia sana shemeji.
Mimi nina kazi ya kumlea mke wangu, nilee mtoto ambaye sio kwangu kaka. Hivi itakuwaje? Hebu ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja kaka.
Sawa?
Hakuna jambo baya kama kukisia. Na mimi sitaki kukisia. Nafsi yangu haikubali wala haiamini kama mtoto ni wa kwangu.
Vizuri, sasa nisikilize sasa. Wanaume mara nyingi tunakuwa na busara na hekima. Kama kauli yetu mbiu, mwenye si unajua unachotakiwa kufanya, tumia hekima, busara, tujue wetu ama si wetu. Kama si wetu tunapata jibu, kama wetu tunakaa naye
Sasa hapo kwenye hekima na busara na kujua, nitawezaje kujua kama mtoto ni wa kwangu sio wa kwangu?
vizuri. Sasa basi tufuate utaratibu.
Utaratibu wa nini?
Tulichunguza taratibu.
Mimi siwezi kwenda kupima. Mimi nina pesa ya kwenda kumpimia yule mtoto. Sijui masuala ya DNA. Kaka, kazi yangu naoifanya, kipato ninachokiingiza cha kumsaidia mke wangu, sio kumsaidia mtoto ambaye sio wa kwangu. Rangi hatufanani, miguu hatufanani na mimi. Sisi watu wa Mbeya tunakuwa tuna mikono mizuri na miguu mizuri. Alafu ndo nakwambia kaka, yule mtoto mimi sio wa kwangu, nafsi yangu haikubali.
Nafahamu
Mimi siwezi kuchukua kiumbe ambacho sio cha kwangu kaka. Alafu kitu kingine kaka, kampiga mke wangu, kamwagia uchafu, mimi ningemkuta yule mwanamke, haki ya Mungu ningempiga panga.
ungeenda jela.
Kaka, wanaoenda jela wote sio wanatia. Maanake wanachokozwa. Yule mwanamke anataka nini kutoka kwangu? Kwa nini asigombane na mimi, aende akagombane na mke wangu? Inahusiana na nini? Alafu hali ya mke wangu ni mlemavu. Kaka, imagine ungekuwa ni wewe ungefanyaje?
Neno zito hilo.
Ndio nakwambia. Kwa sababu kaka, huwezi kukubali kirahisi. Yaani mwanamke katoka huko, basi ingekuwa ni hivyo basi wanawake wote kama watufanyia hivyo. Sisi wanaume hatuwezi kukubali. Hey, na mtoto wako si feka feko, kimekata kimerudi. Mimi miaka 10 iliyopita hajawahi kuniambia kwamba nina mimba na nini. Hapana hapo namwa hapo siuelewane. Hey, hey. Ay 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 ay.
Huko unakokwenda siko. Tunaongea Kiswahili, tunaongea Kiswahili.
Kaka, ane. Mimi kaka siwezi kukubali. Yule mtoto sio wa kwangu. Yule mtoto sijawahi kumuona. Yule mtoto mwenye jinsi alivyokaa siwezi kumuelewa. Mimi nakwambia kaka.
Kwenye jambo hili tukiwa watulivu tutagundua kitu. Mungu wako mimi. Mwarabu. Mimi wewe napenda kuitaga shemeji yangu Mwarabu. Sasa sikiza nikwambie. Mimi nataka kujua tatizo liko wapi mpaka unapata misukosuko kama hivi shemeji yangu. Shida ni nini haswa?
Unajua shemeji, mimi nilikuwa mzima kabisa kabla sijapata ajali.
Sawa sawa.
Nilikuwa ni mtu poa sana, mpole, maskini kama ambavyo unanijua. Sinaga makuu mimi. Lakini sasa sielewi tatizo kwa mume wangu Solo. Sielewi nimemfanya nini mimi.
Hivi mulikaa vizuri watu wawili mkajadiliana ili mupate ufumbuzi kweli? Mlikaa au ulimuuliza kwa namna moja ama nyingine ili uweze kupata ufumbuzi?
Mimi nilimuuliza lakini alichoniambia kwamba ni hamjui yule mwanamke. Hasa kuna kingine gani ambacho naweza nikamuuliza pengine?
Sikiza nikwambie, mimi nakuaminia shemeji yangu Mwarabu. Ili upate ufumbuzi wa jambo hili, mwite ndugu yangu taratibu, zungumza naye kwa taratibu, sio makelele wala nini. Zungumza naye ili muweze kupata ufumbuzi, na ili wewe upate amani ya kuishi na amani, unataka upate ufumbuzi jambo hili ili ukae sawa. Lakini ukiendelea tu kuliweka kichwani itakupa matatizo.
Sasa huoni kama nikiendelea kumuuliza mara kwa mara inaweza ikaniletea mimi matatizo pia kwake?
Sikiliza shemeji Mwarabu, yule mume wako sawa, na haki ya msingi kwa mume wako ni kumuuliza tatizo ili muweze kutatua tatizo. Si ya kwamba utamuuliza utakuwa ndio utaongeza tatizo. No, mfuate, muite mume wako taratibu, zungumzeni kama mume na mke, kimahaba, istizai, mambo yaishe.
Basi inshallah ninakuahidi
Unaniahidi? Basi mimi naomba ufanye hivyo, ili kwa sababu sasa hivi hali yako sio nzuri kiukweli.
kabisa. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi najisikia vibaya, yani kweli kwa basi.
Huko sasa siende. Huko usiende. Kilichonileta ndiyo iko, mradi ushaniambia, mimi ninachokiomba fanya nilivyokuambia. Mwanamke siku zote hatumiagi hasira.
Mdomo wake tu, si unajuaga sisi ubovu wetu au unajifanya hujui? Kidumu. Unacheka. Fanya hivyo.
Mambo yako bwana.
Kweli mimi nakwambia, fanya hivyo. Unajua utapata ufumbuzi. Alafu hutoweza kupata shida kwa sababu nakuonea huruma maskini, kwa sababu mwanzo ulikuwa hivyo, lakini sasa hivi uko hivi, utaongeza mara mbili.
Mdogo wangu, acha kulia basi, na mimi unavyolia tena na mimi huku tena kitu kinajaa hapa, tutaanza kulia wote hapa eh. Unajua mimi napita, kila nikipita naona nakuona umejiinamia, kumbe unalia eh. Nilivyoona machozi saa zile nikasema hapana, moyo unaniuma. Mdogo wangu kwa nini anapata matatizo gani? Ngoja niende nikakusikilize. Kulikoni eh?
Dadangu, kuna wakati unafika mpaka na kumkufuru Mungu. Eh? Hata ungekuwa ni wewe unafikiri kwa hali hii nilionayo siwezi hata kuzaa. Eh? Na sielewi hata yule mwanamke nimemkosea nini mimi. Sielewi, mume wangu naye amebadilika, sijui nimemfanya nini.
Huyo mwanamke gani ambaye unamsema hapa? Kuna mwanamke anayeingilia ndoa yenu? Ah!
Yupo mwanamke,
Mumeo anasemaje? Ulivyomuuliza ni nani?
hakuna anachonijibu kiufupi, na vituko ndo kwanza vinazidi, nakosa amani. Kuna wakati mwingine natamani hata kufa.
Ah, sasa huko tena unaenda mbali. Kwenye kufa tena, hilo ni jambo ambalo yani unajua maisha haya mdogo wangu yanaenda yanabadilika. Eh, lakini umejaribu kukaa na mme wako mkajadili yani kwa kina zaidi. Unajua wanaume ni wasiri. Anaweza akaona labda kuna kitu umemkosea akaamua kunyamaza. Pengine anaogopa kukuuliza kutokana na hiyo hali. Utaona kama anakunyanyasa. Umejaribu kukaa naye kwa upendo na kwa maneno ya upole ukamuuliza kiundani zaidi. Mume wangu, huyu mwanamke anakuja mara kwa mara, umesema umfahamu, lakini yeye anaonekana kabisa anakujua. Hapa inakuwaje? Moyo wangu unaumia, hebu niweke wazi. Ukamconvince ili akuweke wazi. Ni nani na anataka nini? Eh? Kuliko hivyo unavyolia mama. Sasa hebu nyamaza tena na wewe. Eh? Eh, mama.
Dada yangu, mimi hakuna kitu ambacho sijaongea na mume wangu, naye anafahamu pia kiasi gani nampenda, na nilikuwa nampenda na anaendelea kumpenda kila siku.
Najua hata yeye anakupenda sana Solo. Kwa Solo ninavyomfahamu, yani anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwako. Sielewi hapa hichi kidudu mtu. Huyo mwanamke huyo ni nani? Hebu niambie. Na uwezo wa kumfuatilia kwa niaba yako. Anaitwa nani?
Anaitwa Shonza.
Shonza. Shonza. Hilo jina sio geni machoni pangu, lakini sio mbaya, mimi nitamfuatilia kwa ajili yako. Umenielewa? Nyamaza basi eh? Eh? Nyamaza, ila kikubwa kaa na mume wako myajenge vizuri, maana haya matatizo ya wanandoa sisi wengine huwa tunakaga pembeni. Umenielewa? Nyinyi ndo wagombana, mnagombana na nyinyi ndo wamalizaji wa hili tatizo. Umenielewa? Huyu pompompo, huyu chizi, huyu nitamfuatilia mwenyewe. Umenielewa? Nyamaza basi mama. Nataka nikiondoka hapa nataka niwahi kupika, lakini nataka nikiondoka huo umeshakaa vizuri eti.
Asante dada yangu, asante kwa kunifariji.
Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Yaani wewe mimi kipindi kile naumwa kabla hujapata ajali, ulinisaidia kweli kweli. Hasa na mimi kama kwenye matatizo kama haya, lazima niwe pembeni yako, umenielewa? Pole mama.
Ndio matatizo ya dunia haya.
Yaani wewe uwe nani, calm down, uwe safi kabisa. Sawa? Akija mume wako jioni, ongea naye vizuri kabisa. Mimi naamini Solo ni muelewa vizuri, atakuelewa. Na muonyeshe kabisa kwamba unaumia na unataka ujue ukweli. Umenielewa? Taratibu, sio tena unaanza tena kupaniki hapo ndo utamkimbiza kabisa. Baadaye. Hey! Hey, Akwilina. Napenda wewe unacheka kama hivyo, umeona? Akwilina. Bye.
Mke wangu, natoka kwenda kutafuta riziki. Naomba uniambie nikuletee zawadi gani baadaye? Akwilina, nikuletee zawadi gani mama? Sawa, baadaye.
Mpaka dakika hii ninavyokuambia, mimi naona jumba bovu nikamwangushie Solo, maana nimekwama pa kumpeleka yule mtoto sipaoni, na nimepiga hesabu katika pitapita zangu naona Solo ili jumba ndo linamfaa kabisa kumwangushia, lakini nasikitika. Yaani wewe baada uwe pamoja na mimi, wewe ndo unanivua nguo mimi.
Mama, samahani. Yaani huo mzigo wako wa dhambi sitaki kabisa unishirikishe mimi. Wewe umeamua kuyatendenganya, basi endelea. Mimi unanishirikisha ya kazi gani sasa?
Hivi dunia ya leo hakuna mzazi anayetaka mtoto alelewe na mzazi mmoja. Unajua kabisa kuwa mtoto yule baba mtoto amemkataa. Solo ndo tulikuwa wote kipindi hiko chote, na Solo ukizingatia mwanamke aliye naye hawezi kuzaa, Solo atakufa ugumba. Nachokifanya sio kwa ajili yangu, tunakumstiri pia Solo. Keti baada wewe upande mmoja na mimi, lakini Keti unanipinga. Wewe tumeaso wote, tumepata tabu wote. Keti, leo wewe kunifanyia hivi mamangu.
Wewe unachomstiri Solo kitu gani hapo? Kama sio unyama ambao unaotaka kuufanya wewe. Alafu yani mimi nashindwa hata kukuelewa ujue. Kwa nini mtoto usimpeleke kwa baba yake? Kwa nini unang'ang'ania kupeleka damu pasipo penyewe? Yakimkuta majanga huko.
Unajua maji yapandi mlima. Nimetumia mbinu zote mama. Nimeruka tikitaka, judo, nimemtishia polisi, uchawini mama nimeenda. Baba hataki mtoto, hataki mtoto, hataki mtoto. Lakini Solo mtoto hana. Mimi nafanya pia na kwa faida ya Solo. Keti wewe upande wangu mimi, lakini Keti wewe hutaki.
Mama.
Keti unanitenga mimi. Keti inabidi wewe upande na mimi. Hivi unajua machungu ninayopitia?
Mi siwezi kushiriki katika ufirauni wako bwana unaotaka kuufanya. We kama mama wa mafia mama, tena naona unakoelekea wewe. Yaani unakoelekea unakuja kupotea kabisa. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi siafiki unachokifanya, na ukiendelea kufanya utumbo wako mimi nitakuumbua. Yaani nakwambia mchana kweupe.
Mimi sio Keti, wala unitishi mimi kuniumbuka. Kama kuumbuka nishaumbuka. Mimi yule mtoto ndo zigo ninaye. Sina shangazi, sina mjomba, sina baba mdogo. Dunia imenielemea zaidi ya kwako wewe tu. Yule mtoto nitamwachia nani? Lakini akiwa kwa Solo, mimi nikienda kwenye mishe zangu, nikipambana huku Solo gengeni tunakula. Leo shogangu hutaki. Mimi naishije mamangu? Mjini hapa nimeumbuka. Keti wa kunistiri mimi wewe ni nani?
Sasa sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Wewe si umeamua kufanya? Si hauna tena mshauri mwingine wa kukwambia? Sasa mimi nakwambia hivi, fanya unachotaka kukifanya, lakini mwisho wa siku mimi ninakuumbua. Yaani nakwenda kusema kabisa. Habari yako kaka?
Habari yangu mimi dada nzuri, sijui habari zako wewe.
Ah, mimi niko salama tu.
Nashukuru.
Samani, nilikuwa naomba nikuulize.
Aha.
We ni rafiki yake na Solo eh?
Mbona dada sikufahamu, hunifahamu, baada ya salamu, wewe ni rafiki yake na Solo. Mbona unanichanganya? Kuna nini?
Samani kwa hilo, mi naitwa Keti na kama eneo haya ya karibu karibu hapa.
Oh.
Hata hivyo sio mwenyeji sana na ndio maana hatujafahamiana kwa haraka.
Basi haya, lete maneno.
Sasa hapa kulikuwa na ujumbe wangu mmoja nilikuwa naomba unisaidie kumfikishia huyo Solo.
Ujumbe wako wewe nimfikishie Solo. Ehe.
Kitu ambacho nilikuwa naomba uende ukamwambie Solo, kamwambie hivi, asije akathubutu kumkubali yule mtoto.
Mm. Mhm. Umesemaje dada hapo?
Narudia tena kwa herufi kubwa. Kamwambie Solo hivi, asije akathubutu kumkubali yule mtoto.
Eh.
Kwa heri.
Habari za saa hizi kaka?
Salama dada, habari?
Salama tu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu ukae.
Wewe kaa tu hapo hapo. Nina haja na wewe leo.
Karibu. Asante.
Hey, tata.
Karibu sana.
Asante. Anaendeleaje ndugu yangu huko? Akwilina.
Akwilina yuko sawa, kalala bado.
Amelala. Mwache alale apumzike. Maana balaa alilolipata juzi sio la kawaida. Hivi na wewe mwanaume na wewe Solo kweli kwa akili zako. Yaani mtu mwenye akili timamu na azimu. Mtoto wa watu anapoteseka vile. Kwa nini umenyamaza kimya? Eh? Unajua mimi siku ile nimekaa nimeongea na Akwilina nimekusifia. Bwana, ukiongea naye kwa utulivu mkayamaliza haya mambo, mtayamaliza ndugu yangu yule mimi nimuelewa na mfahamu. Sasa nimekusifia kumbe na wewe kama pompompo tu. Mtoto wa watu ni mlemavu, amepata kilema cha maisha kile. Umenielewa? Kinamtesa, asemi tu lakini kinamtesa. Badala ya kumpa faraja tena unamletea tena balaa. We maex zako waliopita kweli ndo aje kumsumbua mtoto wako? Kwanza yule kimbwengo lile si aliondoka mliachana, kilichomrudisha nini? Kwa maisha kimshinda anakuja kuharibu ndoa za watu. Na umenyamaza kimya kama pompompo. Unamaanisha nini? Eh? Naongea na wewe unajifanya unawaza nini hapa? Kama ungewaza tangu mwanzo ukamstopisha yule mwana. Mpaka anakuja kumwagia maji mtoto wa watu. Kwani alipenda kuwa mlemavu? Eh? Kwanza sija kanisikia maana hapa hasira zimenikaba kuumia. Nisije nikamwamsha bure. Unamaanisha nini we baba? Unawaza nini?
Sawa sister, nimekuelewa. Hilo nitalifanyia kazi. Asante kwa ushauri wako.
Unajua mimi nilinyamaza tu kimya, mtayamaliza wenyewe. Yule pale ni kama mdogo wangu. Wewe mwenyewe unajua jinsi alivyonisaidia mimi wakati naumwa. Kweli sasa hivi kweli mtoto watu amekuja, amepewa visingi, kafanya nini? Kafanywa nini? Bado umenyamaza kimya mpaka anamwagiwa maji, umenyamaza kimya kama pompolile. Hichi kichwa kinafanya kazi kweli? Unampenda kweli mtoto wa watu? Eh? Na ulifanyia kazi kweli? Vinginevyo mimi kwanza namsaka huyo Kipwengule, sio anaitwa Kipwengule sio kinani, namtafuta. Siku nikimpata ndo atakapojua kwamba yani ana ndio nani dunia hii. Atajuta kuzaliwa. Pompom. Na unakaa tu kama pompolino mtoto wa watu kila siku anakushtakia vya kukushtakia. Eh? Naondoka msalimiage, nikirudi baadaye nitarudi kuja kumwangalia.
Salama, niambie.
Shwari. Bwana we, kila nikija kwako pale naambiwa huyu bwana hayupo, huyu bwana hayupo, mwisho wake tena nikanishazoea hayupo, hayupo, hayupo. Nimekuja gengeni kwako tena, nimekuta pale nikuta genge limefungwa.
Sawa. Unajua Bwana Obedi, haya maisha ni kutafuta ndugu yangu.
Nafahamu fika.
Sasa nikiendekeza kukaa nyumbani mke wangu atakufa njaa. Eh?
Sawa, sawa. Na mwanaume asifii kula, kazi ngumu na kukesha.
Si unajua, umeona eh? Si unajua sisi majukumu yetu kaka.
Yeah.
Kwa mara nyingi huwa nakuwepo gengeni kwangu. Sasa kama ulikuja gengeni kwangu kukuta mimi sipo, basi nilikuwa nimeenda Buguruni kujumua vitu.
Basi nimekuelewa kwa sababu nilikuwa na shida na wewe kuzungumza na wewe.
Ah. Sawa.
Unaelekea wapi muda huu?
Sasa hivi nakwenda ofisini kwangu. Sasa hivi.
Sokoni.
Eh.
Basi hilo limeisha.
Ah.
Niache nipeleke kitendea kazi pale nyumbani kwa ajili ya usafi. Baada ya hapo nitakuja tuzungumze mimi na wewe.
Sawa, lakini Obedi, kuna usalama kweli?
Wewe bwana, mambo yako bwana. Hivi hujanizoea bado?
Ah, wewe rafiki yangu miaka mingi nakujua bwana.
Basi haina shida.
Haya, basi sawa ndugu yangu.
Wewe ondoa shaka, walabu wenyewe sema manta hof. Mimi nikifika tunapiga story, mambo yanaisha.
Sawa, basi karibu sana ndugu yangu.
Mkono wa baraka huu.
Haya ndugu yangu.
Nakwenda kufanya usafi kidogo.
Haya, sawa sawa sawa.
Poa poa, haina noma bwana.
Baadaye ndugu yangu.
Haina noma.
Poa. Akweli nawe tulimalize tatizo. Olololo, akweli na mpenzi nakupenda. Sauti mbaya baby.
Mbaya ni bora hata uache. Ah, kweli nawe. Tatizo tatizo, mbona hata huyamaliza hayo matatizo? Mimi nimechoka. Kama shida ni huyo mtoto, huyo mwanamke anakuja kukupigia makelele kila siku na kunitukana mimi, mlete tu huyo mtoto baba. Tujue moja. Nimechoka.
Nafsi yangu haiamini kuhusu huyo mtoto.
What?
Nafsi yangu haiamini kuhusu huyo mtoto.
Nafsi yako iamini, isiamini, yule mtoto namtaka.
Lakini mke wangu,
Sitaki cha lakini.
Mtoto aje, matatizo yaishe. Nimemaliza.
Nataka nikufundishe baadhi ya mambo kadha wa kadha. Umesikia eh? Katika maisha ukiwa mwema kwa mtu haina maana yeye kuwa mwema kwako. Miaka 10 iliyopita tuliwahi kuwa na mahusiano. Umesikia eh? Mimi sikuwahi kugombana na wewe. Umenielewa Shonza eh? Mke wangu amekukosa nini wewe? Kitu gani kinachofanya uendelee kunifuatilia? Eh? Mimi nani kwako? Familia yangu inakuhusu nini wewe? Mke wangu na hali yake wewe inakuhusu nini? Kwa nini unamnyanyasa mke wangu? Shonza, nakuheshimu sana. Umesikia? Nakuheshimu sana kuliko unavyofikiria. Tafadhali, sitaki uniletee matatizo. Ninaomba usinifuatilie kuanzia leo.
Umemaliza?
Ndo naanza.
Hey, eti ndo unaanza. Usijisifu na mbio baba. Msifu na anayekukimbiza upo.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa yule mtoto ni wako na inabidi ulipe gharama zote kuanzia nilipobeba mimba nikajifungua mpaka ile miaka 10.
Ngoja nikwambie kitu Shonza. Katika hii dunia hakuna mwanaume mpumbavu akakubali kuchukua kitu ambacho sio cha kwake. Tunavyoachana mimi na wewe, hukuwahi kuniambia kwamba una mimba wewe, umesikia? Hukuwahi kuniambia kwamba una mtoto. Miaka 10 yote ulikuwa wapi?
Nilikuwa nakutafuta unahangaika tu, nikienda Kinondoni haupo, Magomeni haupo, Buguruni haupo, ndo nimekupata nikaamua mwenye nyumba nije niseme.
Ulikuwa wapi? Sikiza nikwambie kitu. Hayo maeneo unayoyataja sio maeneo yangu, mimi sio kibaka. Umesikia eh? Ninaomba usinifuatilie, usiniletee kesi. Yule mtoto sio wa kwangu. Umesikia Shonza?
Ah, mtoto wa kwako ndani nitarudi, mwisho wa picha ukweli utajulikana kati ya kwangu mimi na wewe, nani muongo? Mtoto ni wa kwako baba, na pale ndani nitaingia. Mimi ndo mke mkubwa.
Utaingia wapi?
Nitaingia pale pale kwa kilema wako yule asiyeweza kusogeza hata mkucha.
Utaingia wapi? Wewe usimwambie mke wangu kilema, umesikia?
Sijali baba, sijali.
Umesikia? Usimwambie mke wangu kilema.
Kilema, kilema.
Nitakupiga wewe.
Wewe, siogopi chochote.
Wewe.
Nitakujazia watu baba, nitakujazia umati hapa nikuzalilishe. Siogopi chochote. Piga na huku. Piga na huku baba. Naogopa, piga.
Wewe unajiamini nini? Wewe unajiamini nini wewe?
Najiamini kwa sababu una uwezo wa kuzaa.
Usimfuatilie mke wangu, umesikia?
Namfuatilia, sijali lolote. Yaani siogopi. Ha? Eti nisimfuatilie mke wako yule mkeo. Mwanamke yule, unaweza kumuita mwanamke. Ha?
Hivi wewe umetumwa, si ndio?
Nini? Utakufa ugumba, utakufa ugumba kwa yule mwanamke.
Umetumwa wewe.
Utakufa ugumba. Sijali, siogopi, sina habari. Yule ni mtoto wako na mimi ndo Shonza mke wako, ndani tutaingia, ile takataka utasogeza. Vipi? Vipi?
Wewe una kichaa wewe, si ndio?
Yaani katika wanaume wa ajabu wewe ndio ajabu, unakataa damu yako, umelogwa. Baba umelogwa, una nini?
Hivi wewe unataka nikufanye nini wewe?
Ha?
Umesikia?
Unifanye tulee.
Unataka nikufanye nini wewe? Umesikia?
Nataka tulee baba mtoto.
Usinifuatilie wewe, umesikia?
Nakufuatilia, nataka tulee mtoto wetu. Tulee mimi na wewe. Mtoto inabidi apate malezi ya pande hizi mbili baba.
Wewe sio mtoto wangu.
Wa kwako.
Sio kwangu.
Kipindi tunafanya kile kitendo kujua kwa unaniacha na mimba. Kipindi tunafanya kile kitendo ulitegemea nini? Mimi nimeruka nyumba ngapi huko? Nyumba ngapi nimeruka nikakufuata wewe? Yani mimi ndo nitarudi, mimi ndo Shonza na yule ndo mtoto wako.
Wewe utakuwa na kichaa wewe. Usinifuatilie, umesikia Shonza wewe? Usinifuatilie wewe. Huyu mwanamke kavurugikiwa huyu, eh? Hakuna wanaume wengine wa kuwatafuta. Huyu atakuwa na kichaa huyu.
Ngasonukukanu wegi alile alilo nsopoke. Ngasonukukanu wegi alile alilo nsopoke alile alilo nsopoke alile alilo. Wewe
Eh, dada.
wewe siku zote nawakatishaga hapa. Huko unanyepukia wapi huko?
Nilikuwa nakwenda kumwangalia jamaa yangu mmoja pale. Habari ya asubuhi.
Salama tu.
Ndio.
Lakini naona kama ulikuwa unanyatuka hivi, kama ulikuwa kama unanikimbia, hutaki nikuone.
Hapana, hapana. Bali pale kuna rafiki yangu mmoja anaishi pale, nilitaka nikamsalimia kidogo.
Ah.
Eh, vipi?
Habari za saizi lakini.
Ah, safi kabisa, safi.
Za tangu siku ile.
Ah, ziko njema kabisa dada yangu, wala usijali.
Eti mdogo wangu ajabu.
Eh. Akwilina yuko safi kabisa, Akwilina.
Eh. Unasema kweli?
Ah, yuko safi kabisa mke wangu mimi. Eh. Eh, eh.
Eh, aisee. Kwa yale mambo mlishayamaliza kabisa.
Yale mambo mimi na mke wangu sasa hivi tunakula kuku kwa mrija.
Eh. Unasema kweli?
Eh, mke wangu Akwilina yuko sawa kabisa wala hakuna.
Gonga kweli. Huo ndo wanaume sasa, eh?
Eh.
Kumbe ulikubali unani Ushauri wangu.
Kikubwa dada yangu, ushauri wako ule uliniingia na nimejaribu kuufanyia kazi. Sasa hivi na Akwilina, mambo burudani.
Safi kabisa, safi kabisa. Hayo ndo maisha, huo ndo unajua mwanaume ni kichwa cha nyumba. Unapoona kuna tatizo linalotokea, unatakiwa mwanaume ndo unatakiwa kufika. Sasa wewe mwanamke mpaka anamweka visingi, mpaka sio anafanyaje, mpaka anamwagia maji kweli, umekaa tu kama pompompo, kama chura kweli. Kumbe ulisikiliza ushauri wangu siku ile.
Mimi na mke wangu tumeshamaliza. Alafu pia ushauri wako ulinijenga.
Umeona?
Niliuelewa vizuri kabisa.
Nipe tano.
Mganga.
Sasa nani gengeni kwako kuna nani, kuna bami?
Bamia zipo za leo leo.
Za leo Nazi hizi.
Kabisa. Nazi mzigo umeingia sasa hivi huko pale gengeni.
Unasema kweli?
Sasa hivi umeingia.
Sasa uniwekee hizi zilizokomaa, maana hapa mimi sasa hivi hapa namaliza usafi, naenda zangu somewhere.
Nazi mbili
Nikitoka huko napitia pale nazi mbili zilizokomaa, usiniletee machanga.
Wala usijali sister, usijali, usijali.
Nazi.
Lakini nazi zimepanda bei, unajua hilo?
We zimepanda bei wapi? Acha upompolilo hapo.
Dada, acha ubaili wewe.
We ubaili wa nini? Tutaongea huko huko bwana. Kwa sawa?
Karibu.
Mbili zilizokomaa, umenielewa? Hey, haya ndio maisha. Unakuwa na mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati, anapambana na vitu. Wewe kitionkolilo yule anaenda kumnani mtoto wao na balaa lake, alafu tena naongezea lingine. Ase, na kitionkolilo nikija kumuona ataimba haleluya.
Nakwambia leo afe kifa afe beki. Nimemleta mtoto hapa kwao. Unanitumbulia mimacho, nimemleta mtoto hapa kwao. Nimechoka kulea peke yangu. Kwa umemwona mtoto huyu? Kopi ya Solo hii. Unaiangalia? Umemuona nakwambia? Ndo nimemleta mtoto hapa kwao. Nimemleta mtoto kwao. Nataka uongee. Leo amekuishia maneno. Yamekuishia maneno nakwambia wewe, mwanamke usiyezaa wewe. Maana sio mwanamke, wewe ni mfu mtu. Mfu uliye hai. Nimemleta mtoto kwao. Mimi ndo Shionza mwenye mji wangu, nimekuja, nimemleta mtoto mama hapa na hatutoki. Sio mtoto, sio mimi. Wote hapa hapa mama. Tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Unanitumbulia macho? Nakwambia unanitumbulia macho. Yaani leo ninaujaza mtaa na wajaza watu. Mtoto kaja huyu. Anataka mtuzo na mwanangu, unaning'inia pale kwenye miguu, umeelewa? Kwenye miguu unaning'inia. Ikiwezekana kiti unabidua. Sawa mama? Nimekuja mwenye mji wangu. Shionza Ngazija Products nimekuja mama. Sikuogopi, sikuhofi. Kila siku nikisema mtoto wenu, mtoto wenu, mnaniona mimi chizi, mnaniona mimi taira. Sasa leo ndo nimeamua. Nguo hizo, begi hilo, mimi mama nimekuja, nimetinga mwenye mji wangu nimekuja. Mwenye mji nimekuja. Sawa? Sawa, yani leo kitimtimu kama ndo moto leo nauwasha. Majirani jamani, mwenye mji nimekuja. Unaniangalia kihuruma? Unaangalia kihuruma, mimi siogopi mama, leo ninakiwasha.
Sawa, haina tatizo. Shida si ni mtoto tu.
Ndio huyo.
Wewe, kuna nini hapo? Kuna nini hapo? Kuna nini?
Tukamleta huyu mtoto.
Wewe, sogea huko. Toka huko.
We, unaisukuma damu yako, huyo ndo mama yako na we Solo, unijui mimi?
Wewe, sogea huko, toka.
Solo umenisahau mziki wangu. Solo umenisahau we? Umenisahau baba nini? Nini?
Wewe, hebu nyamaza.
Nini? Nini?
Umesikia? Leo sitaki kugombana wewe. Beba mtoto wako muondoke hapa.
Na leo ndo zitajulikana mbichi na mbivu hapa hatung'oki.
Zikikili za unaleta wewe.
Utajua wewe kipindi analala mimi hakujua kama anaacha mtoto wake.
Wewe, usiniletee kesi hapo, umesikia?
Ukujua? Ukujua?
Safi, safi sana. Nafurahi sana kwa kuteni wote mmejirundika hapa. Haya bibi wewe. Unasema mtoto ni wa Solo. Mbona inamisha kichwa vipi? Unasema mtoto ni wa Solo? Nilikwambia lakini ana mwisho wake haya mambo. Yaani mtoto uende ukamuokote huko uje usingizie watu. Jamani, naombeni niwaambieni kitu kimoja. Huyu mtoto huyu sio wa kwako wewe Solo, wala hauna damu naye kabisa. Mtoto na baba yake. Wewe kwa nini usimpeleke mtoto kwa baba yake huko? Si nilikwambia kile unachokifanya hiki sio? Unakuja kumsumbua dada wa watu hapo, unamsumbua sumbua tu kila siku. Unashindwa hata kuiangalia hali yake. Kwa nini unakosa haya? Unakosa hata huruma mwanamke gani wewe? Huna haya. Sasa leo nimekuja kuongea ukweli wote. Solo, kaa tu ukijua kwamba huyu mtoto sio wa kwako. Yaani sasa hivi nataka uishi maisha yako ya amani kweli kweli, na nataka wanawake wengine wote wajifunze kupitia hili. Acheni mambo ya kipumbavu. Yaani unaona umeshindwa kudanga huko, umeshindwa kuwadangia waliokupa mimba, huko unakuja kuanza kukusumbua familia za watu, huna haya wewe. Lo, muangalie mwanamke ulivyochutama. Sikiza ngwambie Solo.
Huyu mwanamke ni muongo, hana lolote, huyo mtoto sio wa kwako, na hili liwe funzo. Nimeamua tu kuja kuongea haya ili pia liwe funzo kwa wanawake wengine wapumbavu, washenzi kama wewe.
Huyu leo.
Muangalie vile.
Leo nasema leo na.